Yes, nikianza na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele limeandika Dr. aichungulia dabi, Pacome Mpanzu waonywa, Dr. awapa neno walio katika mfungo, agusia pia afya ya akili, dabi hii utamu upo kati. Ni mchezo wa Young Africans dhidi ya Simba Sports Club hapo kesho majira saa 1:15 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo ambao una hari kubwa kwelikweli, mchezo ambao una pressure kubwa, una kimuhemuhe cha kutosha. Hivyo Dr. ameweza kutoa maonyo kwa wachezaji ambao wamefunga, namna gani wanaweza wakajiboresha na afya zao kuelekea mchezo wa hapo kesho, watafuturu muda gani, wataweza kuanza mazoezi muda gani na watacheza mechi kwa namna ipi. Hivyo Dr. amewaonya, huku pia Mpanzu pamoja na Pacome Zouzoua wakitarajiwa kufanya mambo makubwa hapo siku ya kesho. Lakini pia ligi kuu Tanzania bara kuendelea leo kwa mchezo mmoja, Tabora United wakiwa nyumbani watawakaribisha JKT Tanzania majira saa 10 jioni uwanja wa CCM Kirumba. Ikumbukwe Tabora wamebadilisha uwanja baada ya kutoka Ali Hassan Mwinyi na sasa wamehamia CCM Kirumba kwa ajili ya mchezo wao wa ligi kuu, na mambo yakiweza kwenda namna hiyo, mambo yakiwa mazuri kweli kweli. Lakini gazeti la Mwanahabari limeandika kesi za wasemaji Simba Yanga za pozesha dabi, na hii ni mara baada ya Ali Kamwe pamoja na Ahmed Ally kuitwa pale ofisi za TFF kwenda kusomea mashtaka yao, huku Ahmed Ally kauli ya kusema kwamba Young Africans ni adui yake namba 1 na Singida ni adui yake namba 2 ikiweza kumfanya aitwe hapo. Lakini Ali Kamwe ni posti aliyoiposti kuhusiana na swala la waamuzi akisema kwamba mechi ambazo wanacheza Simba Sports Club zimekuwa na uamuzi wa utata, aidha Simba atapewa penati zisizokuwa na msingi, lakini pia timu pinzani itanyimwa magoli na kusingiziwa ikiwa imefunga magoli ya offside, lakini pia Simba wanaweza kupata magoli ya offside na marefa wasifanye chochote. Hivyo tuhuma hizo zikamfanya Ali Kamwe kuweza kuitwa hapo, huku za chini chini zikisemekana kwamba Ahmed Ally kesi zake hazina hatia, huku Ali Kamwe akikutwa na hatia ya moja kwa moja, huku watu wakisubiri ni kipi ambacho kinaweza kwenda kutokea. Na wanasema zinapozesha dabi ni kwa sababu mpaka sasa kumekuwa hakuna vurugu yoyote, hakuna kelele zozote ambazo tumezizoea, zile vibe za kutambiana hapa na pale zimekuwa hazipo kutokana na wawili hawa kuwa chini ya uangalizi, huku kesi zao zikiendelea na notice itatolewa siku zijazo. Lakini habari nyingine inasema Fountain Gate aondoka na alama 3 kwa KMC, na hii ni mara baada ya kushinda mabao mawili huku akitoka nyuma KMC akitangulia dakika 45 kwa mkwaju wa penalty uliopigwa na Oscar Paul, huku magoli mawili akifungwa na Eli Mokono kipindi cha pili. Comeback ya kibabe hii ya Fountain Gate na kuchukua alama 3 katika dimba la KMC Complex pale Mwenge. Lakini pia RC Mtanda awakaribisha Tabora United, na hii ni mara baada ya kwenda kutumia dimba la CCM Kirumba pale Mwanza kama uwanja wao wa nyumbani Tabora United. Hivyo RC Mtanda amemwambia karibuni sana. Lakini pia Lipagila awapongeza na michezo wanawake Kilombero, namna hiyo nenda kasome gazeti la Mwanahabari. Huku wa Machinga, ukurasa wa Machinga Sport ikiandika Ikangalombo atabiriwa kusumbua dabi, huku watu wanasubiri kuona endapo Ikangalombo atapata nafasi ni kipi ambacho atakwenda kuonesha, maana stories zimekuwa ni nyingi. Ikangalombo yuko hivi noma sana, yuko vile noma sana, wanamtabiria makubwa hapo kesho. Ngoja tuone, sisi yetu ni macho. Lakini pia habari nyingine nasema KMC yachapwa na Fountain Gate mabao 2-1, Kasonga azidi kung'aa Mexico. Huku habari nyingine ikisema kipa Singida Black Stars aitwa timu ya taifa ya Nigeria. Na huyu ni amekuwa akiitwa mara kwa mara, na sio mara ya kwanza, sio mara ya ngapi, ni mara kwa mara amekuwa akiitwa timu ya taifa ya Nigeria kwenda kufanya vizuri kweli kweli. Alikuwa ni sehemu ya kikosi cha Nigeria ambacho kilishiriki fainali za AFCON mwaka 2023. Mambo yakuweza kwenda namna hiyo. Niseme sina la ziada, uwe na siku njema, asubuhi njema. Usisahau kusubscribe ili kwa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimejitokeza.